Ni wiki sasa imepita tangu kituo cha Green FM Radio kuripoti taarifa za mama kujifungua watoto pacha wanne katika hospitali ya Konsolata Ikonda wilayani Makete mkoani Njombe. Hatimaye Umoja wa Wanawake wa Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Njombe umekipongeza kituo cha Green FM Radio kwa kazi nzuri ya kuibua jambo hilo ili mama huyo aweze kusaidiwa. Hii ni Green FM TV. Tafadhali endelea kufuatilia.
Asante. Kakike ako. Ana mwalongo kule.
Hapo ndo kakuru hapo.
Ndo kakubwa. Ndo kenye tatizo sasa.
Ndo kwanza.
Kenye tatizo.
Inabidi tubebage hata vitenge hapa hivi. Acha nyumbani, si unaona? Ana gharama sana ya vitenge huyu mtoto. Watatu.
Tena nimerudi kwa mara ya pili. Kwa kweli sio mimi, ni uwezo wa Mwenyezi Mungu. Mama mwenye watoto, uone wanawake wenzako wa mkoa wa Njombe walivyokupenda. Tunaomba uwe na amani. Leo amekuja mwenyekiti wa UWT mkoa, Dr. Scholastica Kevela, amekuja kukuona. Ameona ana ziara wilaya hii, ameona si vyema kupita bila kukuona. Amewiwa sana na amependa sana kuja kukuona.
Sisi wanawake baada ya kusikia kwamba mwenzetu binti yetu umejifungua watoto wanne, tukasema hebu tuje tukuone. Kwa hiyo sisi wanawake wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Njombe tumekuja rasmi leo kuja kukuona. Tunajua kwamba ukijifungua mtoto mmoja mmoja tu, baada ya miaka miwili hayo matunzo yake sio ya kawaida. Sasa mwenzetu umejifungua watoto wanne siku moja, inakuwaje kama mtoto mmoja ndani ya miaka miwili anashindwa kumtunza, lakini wewe watoto wanne ndani ya siku moja? Kwa tukasema hapana, sisi wanawake wa UWT mkoa wa Njombe tuje tukuone.
Shukuru Mwenyezi Mungu ambaye amekutendea muujiza. Mimi nasema kwako ni muujiza. Wako watu wanatafuta watoto usiku na mchana hawapati. Inatakiwa kumshukuru Mungu sana. Pili, ni washukuru waandishi wa habari ambao wameibua hii ajenda, kwa sababu bila waandishi wa habari hata sisi kutoka mkoani wala taifa lisingejua. Kwa hiyo nawashukuru sana waandishi wa habari kwa kuibua ajenda, kuona kwamba kuna mama mwenzetu amejifungua watoto wanne, si kazi nyepesi. Waandishi wa habari hongereni sana. Tatu, nikupeni hongera hospitali ya Ikonda, wauguzi wote na madaktari wote, hongereni sana, mmefanya kazi ya kimungu, kwa sababu sehemu nyingine unakuta kama alivyosema mwenzangu, mtoto mmoja daktari au nesi akiwa mzembe, msingeweza kumtolea salama na watoto wote wanne. Mimi niseme tu jina la Bwana lihimidiwe na libarikiwe, na Mungu huyu kwa kweli amekutendea muujiza mama mwenzetu. Tulikuwa kwenye ziara tukaona si busara na haiwezi kutokea kwamba tusipite kituo hiki kuona muujiza waliokutendea mwenzetu. Tunakuonea wivu na tunakuombea sana. Mungu akupe moyo wa hekima, uwe na furaha, uwe na amani. Wanawake wenzio tuko nyuma yako. Na waandishi wa habari, tukio linaenda kuwa viral. Mimi niseme wenzetu wengine wanaosikia, mama huyu kupata watoto wanne amejenga taifa, ameongeza idadi ya Watanzania. Sasa isiwe kwake adhabu kutunza watoto wanne wote peke yake, haiwezekani. Niombe serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imsaidie mama huyu kulea watoto, na kama wadau mbalimbali kama sisi UWT, CCM kwa Njombe tumesikia, tumekuja, tuna imani wako watu wana mapesa wameyaficha huko, hawana kwa kuyapeleka. Mwenye maziwa watoto hawa, na imani kabisa huyu mama, pamoja na kwamba maziwa ya kwanza ya mama ni muhimu kwa watoto, lakini watoto wanne maziwa ya mama huyo hayawezi kuwatosha wale watoto. Kwa hiyo niombe tu wafanyabiashara mbalimbali, wenye maziwa, wenye nguo za watoto, wenye mahitaji mbalimbali waje watoe sadaka kwa huyu mama. Maanake dini iliyo bora ni kuwasaidia wahitaji, wagonjwa, yatima. Lakini huyu ni mhitaji kwa maana ya kuhudumia watoto. Kwa lugha nyingine yeye ana baraka, lakini ni mhitaji kwa ajili ya kuhudumia wale watoto. Niombe jamii mbalimbali wanaosikia popote walipo waje hospitali ya Ikonda, wawasiliane na familia, wawasiliane na uongozi wa hospitali, waweze kusaidia watoto hawa. Wanawake siku hizi tunasema rafiki wa mwanamke ni mwanamke mwenyewe. Zamani walisema adui ya mwanamke ni mwanamke mwenzie. Hapana.
Sisi ni marafiki na ndio maana rafiki zako tumekuja, tunakupenda sana mama na tunakupa hongera sana. Habari hii mimi nimeisikia nikiwa Dar es Salaam. Nikawiwa sana. Nikamwambia, Mungu angenisaidia, ningetamani kamuone huyu mama uso kwa uso na nione watoto. Asante Mungu, leo nimeona watoto wanaendelea vizuri na mama nimekuona unaendelea vizuri. Hongera sana. Nilikusoma nikiwa Dar es Salaam. Hongera sana. Kwa sisi kwa umoja wetu sasa kama UWT mkoa wa Njombe tumekuletea zawadi ndogo sana mama, ambayo itasaidia kununua maziwa ya mtoto au kitu chochote ambacho wewe utaona kinafaa. Sisi umoja wa kina mama mkoa wa Njombe tumeleta jumla ya shilingi 120,000. Kwa naomba niwakabidhi iweze kuendelea kutunza watoto wetu hawa, wajukuu zetu hawa. Hongera sana. Na kina mama tunasema kina mama moto moto. Moto moto. Akina mama moto moto. Moto moto. Dr. Samia Suluhu Hassan moto moto. Moto moto. Mary Chatanda na Zainabu Shomari moto moto. Moto moto.
Mungu awabariki.
Asante sana.
Tunashukuru sana. Asante.
Jamani, msaidieni huyu mama. Mama, hongera sana kupata vijukuu. Asante sana. Asante sana.
Asante, mbarikiwe sana.
Asante sana. Naomba tupige picha hapa mara moja.
Kwanza kabisa nipende kushukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi hii ambayo ametujalia kama wanafamilia. Tumeipokea kwa furaha sana, lakini tunashukuru wauguzi, madaktari wa hospitali ya Ikonda. Hasa zaidi ni washukuru manesi, madaktari wa wodi la maternity, wamekuwa wakitusaidia, wakimtia moyo huyu mama, kwa sababu kuna wakati amekuwa akimuona yule mtoto wake ambaye ana shida, akimuona vile maziwa yanakata. Kwa hiyo manesi wamekuwa jirani naye kumfariji na kumtia moyo kwamba hilo tatizo litaisha. Pili, niweze kuwashukuru viongozi wetu wa Chama cha Mapinduzi, chama cha CCM. Tunawashukuru sana, yani hatuna namna nyingine ya kusema asante, lakini Mungu wa mbinguni anajua fadhila zetu za moyoni kwamba tumesema asante sana. Pia nipende kuwashukuru waandishi wa habari ambao wameweza kuliibua hili, maana bila wao hata nyinyi viongozi wa serikali msingeweza kulisikia hili jambo. Nipende kuwashukuru sana waandishi wa habari, hasa waandishi wa habari wa Green FM, kwa sababu ndio walioanza kuliibua hili jambo na limefika kwa viongozi wetu wakubwa. Tunaamini serikali yetu ni sikivu, imeweza kutusikia na imeanza kutushika mkono toka mwanzo, lakini ombi letu kama familia, tunaomba mkatufikishe kwa viongozi wakubwa kama wanaweza kutusaidia bima za afya za watoto, kwa sababu mtoto huyu mmoja ambaye anaumwa anahitaji upasuaji, na maisha yetu kama familia tuna maisha hali ya chini, huenda hatutazimudu hizi gharama za upasuaji na matibabu mengine. Kwa hiyo tunaamini kama mwanzo mmeanza kutunga mkono, tunaamini hata huko mbele mnaweza kutunga mkono, mkatushika mkono mpaka mwisho wa safari hii. Tunaamini Mwenyezi Mungu atabariki pale ambapo mmepatoa, Mungu atawajaza, na ambaye anatoa siku zote huwa hapungukiwi na Mungu huwa hampi umaskini, zaidi huwa anamuongeza. Nipende kuwashukuru sana madaktari wa hospitali ya Ikonda, kwa kweli wameonyesha moyo mkuu, yani moyo wa ajabu. Naamini Mungu alikuwa nao mpaka akawaongoza kuwatoa watoto tumboni, watoto wanne, kwani sio kazi nyepesi kutoa watoto wanne wote wakiwa wazima. Huenda wangefia tumboni, huenda ingekuwaje, yani huenda mama angekufa au watoto. Lakini tunaamini mama mdogo, dada yangu yuko vizuri, ana afya na watoto wana afya njema.
Katika vile vipimo vya ultrasound wakaniambia kwamba dada, inaonekana kwamba umebeba mapacha wanne. Mimi japokuwa nilikuwa naenda nabishana bishana, nikawa sielewi kitu, yani kwamba nilikuwa siamini, lakini ilivyokuja kutokea ikabidi kwamba nikubaliane na matokeo, kwa sababu hii ni neema ambayo Mungu anaishusha, labda kama kipimo cha akili kwamba je, hii zawadi niliyokupa unaweza ukaijali, yani kwamba unaweza ukawajali na kuwatunza vyema, au unaweza ukawatupa kama vile ambavyo watu wengine wanafanya. Lakini mimi nipende tu kumshukuru Mungu kwa sababu katika huu uzao wa pili ndio imetokea kwamba nimepata watoto mapacha. Ukiachana na uzao wa kwanza ambao nilipata, nina mwanangu mmoja ambaye ni jinsia ya kike mwenye umri wa miaka 5. Kwa Shukuru wote mliofika mahali hapa kwa katika kuonyesha ushirikiano wenu. Mungu awabariki sana, japo kwa sina cha kusema, nadhani ya kwamba Mungu pamoja na vile ambavyo mmejitoa anaweza akawazidishia na kuwajaza kwa pale ambapo mmepunguza. Mungu awabariki sana kwa mshikamano, ushirikiano wenu kutoka Njombe mkoani. Mungu awabariki sana, sijui nisemeje mimi, lakini basi tu